Unaimba sometimes wanalia, hofu na mashaka ulipo labda unashare.
Share.
Ulisema waja Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea.
Sema mami sema. Eh eh eh.
I love you ma, oh oh oh, I love you girl, hey.
Oh oh oh.
I love you ma, oh oh. Natamani nikuone, sijui nitakuona vipi. Natamani nikufuate, sijui nitakufuata vipi. Please baby, I don't know.
I don't know.
Sema, sema, sema. Please baby, I don't know. Na kwa garasheri wange natamani mimi nikupe moyo wangu uende nao, unikiss niridhike, moyo wangu upoe nao, kama nilivyo nipende mimsela mimsela, usiniache kukuacha naweza, naogopa nitajiumiza mie, ndo maana fanya miujiza moyoni, usije niumiza. Naona raha, naona raha, naona mwenzako, ina maana hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyombika du mimi nakonda na we, ina maana hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyombika du mimi nakonda na we.
Kama.
Alinifata chumbani shemna akaizima taa na kanga mokoloiva kaidondosha si akantomasa na kunikumbata dia na lovido valolificha kanionjesha akantomasa na kuni kuamini miujiza mchumba, sauti ya nyuki nasikika, sogea karibu baby, time zishafika, unipe uhuru dia, nikis napotoka tuke mlimani dia, niwe free nakopa penzi kwa fujo maibu, moyo wangu shauteka, raya Afrika ratidi, mimi ndo wani nasikika, hivi kwa nini dia, moyo wangu nautesa, hivi ushoboki dia, inavyonipenda East Africa dia, I need you dear.
Ah. Chiki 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 chiki. Mapenzi kitu gani? Fika. Huru ya. Yeah. Yeah. Fika. Dog Master.
Yeah.
Kazi ni kwa mara ya kwanza kabisa niko na msanii ambaye amewatoa goosebump miaka mingi sana makazini wangu Ushuani na kuvunja mageti wakashuka gorofani. MB Dog.
Yeah.
Kabla ya story nyingi, usino msimu wa mapenzi,
Yeah, love it every time wanasemaga.
Valentine time, kunogeshana bila kuchomoa nyaya. Baby usichomoe nyaya, nogesha mapenzi.
Yeah.
Niambie Dog Master, napata comments nyingi sana wanauliza hizi ndi titi Dog Master harudi tena kwenye mziki?
Eh bwana. Eh bwana, hii sura si unaiona ilivyohamba?
Ndio?
Unaonaje yani? Ujue game inakujaga kama upepo, afu muziki ni hisia. Hisia ni kizungu anasemaga nini? Ni feeling.
Feelings fulani hivi.
Feelings fulani fulani hivi. Sasa zile zinakujaga kwa msimu, haziji ziji tu kama kuku. Sio, naamini upepo niko nao, amini tu kinachotaka kutokea soon. Hivyo hilo ndo jawabu.
Tuko sehemu fulani hivi kazi, niwaandae tu kisaikolojia. Mimi na UshuaniMostWanted Music Label all the way kutoka Masaki, PO Box Masaki, tunasimamia comeback ya MB Dog.
Yeah.
Dog Master.
Yeah.
Kipindi hiki cha mapenzi Valentine, wewe ushafanya maajabu mengi sana. Latifa, si uliniambia ina maana mapenzi kitu gani? Tupe memories, moments za kipindi hicho, magoma yako yanaenda yanatoa goosebump. Unakumbuka story gani, moments gani?
Babu, yani mimi nilikuwa nasemaje, unajua wapenda nao walikuwepo toka na toka, unajua? Na mimi siku kama hizi, yani kama tulikuwa tunaandaa schedule, yani tunatengeneza uwanja. Kwa hiyo kuwaleta watu wanaitwaga wanapenda nao. Huwa kama kuna AC huwa zinashindwaga kufanya kazi, zinazima. Kwa hiyo kuna kwa yani inakuwa vagalantino yani, unajua kitu kama hicho, kwa mama Lavidavi walikuwa wanafikishwa kwenye asilimia zao 99 zile nyuzi 90 zile walikuwa wanafika wanaposikia magoma fulani, maneno fulani hivyo ambayo yanafanana Na mapenzi ambayo yako sio uongo uongo, yani mapenzi ya ukweli. Kwa hivyo naamini wapenda nao walikuwa wanakusanyika sana kutaka kuonyeshana jinsi gani unapendana ya. Ni kitu kama hivyo ilikuwa hapatoshi. Ni mpaka kesho mimi naamini kwa sababu hata nikitembea kila siku kama wiki mbili tatu hizi, yani ngoma zangu nazisikia mpaka kuna jamaa mmoja alinipigia simu akaniambia, vipi dogi? Umebwaga nini? Mbona ngoma zinalia sana? Kaambia acha usenge mambo mengine.
MB Dog, unaposikia link kwenye bio TID apigwa mtaani mchana kweupe na shabiki, alafu nasikia Kiuchila labda analia, yani katubu kwamba da jamani kinyonge, yani mimi sioni yani mustakabali wangu.
Sado, yeah.
Wewe kama mkongwe,
Mimi naumia sana. Naumia sana kusikia hivyo kwa sababu gani? Nawaona katika nafasi ile ambayo mimi niko, unajua ni aibu, ni aibu. Haiwezekani tukalia hivyo kuwalilia watu. Unajua mtu anatakiwa ulie, raia wasikuone, akuone Mungu tu kwamba wewe unalia. Na unayemlilia ni yeye. Tukimlilia binadamu ukilialia ni homa. Kwanza unakosa credit mbinguni na unakosa credit duniani, utakuwa mpumbavu, haiwezekani. Ndio maana mimi nacheka tu siku zote, ukizingua mimi nakuangalia, afu nakuhesabu tu afu nacheka. Yaani hivyo.
link kwenye bio Cuuuzin. MB Dog kwa kweli nimekuja kwenye udi yake huku, ni sehemu fulani vipoa sana. Ni ushuani pia sio kinyonge. Niambie MB Dog, tukifanya comeback yetu, unafanya mashambulizi, unarudi na ngoma ngapi na kwa staili gani?
Yo. Bwana, ngoma kede. Kikwetu tunasemaga ngoma kede, yani ngoma kunuka, yani ngoma vururu, yani kama vile, kwa sababu siku nyingi unajua kama hisia zikitunzwa sana, siku hata kama unataka uzitoe zinakuwa zinatoka bila viwango vizuri. Yani zinakuwa yani kupitiliza. Kwa hiyo ngoma ziko nyingi alafu tofauti. Unajua watu wengine wanasema dogi badilika, yule na mimi kweli nikasema okay, kama ndo shida hiyo basi ngoja niwaletee usasa, kwa sababu nilikuwa msasa kabla wakati wa sasa. Unajua si uliniambia ukiminya kwenye masikio yako ukisikiliza sasa hivi uione kama ina miaka 10 ile. Bado ina switch tu katika ngoma zao hizo hizo. Alafu kuna ngoma mpya nazisikia siku mbili tatu hizi, nasikia kabisa mapenzi kitu gani. Yaani naisikia watu wanaimba zi, au mbona naimba huku bado sisi ndo basi ngoja tubadilike tuache wao huko. Yeah, kitu kama hivyo.
Na ni ngoma ambazo umeshirikisha wasanii wengine au ni MB Dog peke yake amerudi?
Ya sasa hii kuna ngoma nimeshirikisha wanangu sana wa karibu. Kuna ngoma nimefanya na mwanangu Babylon Busy.
Kabisa.
Babylon Baisa. Huyu muuni wangu, yani ndugu yangu, yani wewe damu yangu, yani simu yangu moja, tunafanya lolote lile. Kuna mtu anaitwa Mganga ndugu yangu anytime.
Kasim.
Yani kuna watu wengi sasa hivi ambao nimefanya nao magoma mapya. Lakini mimi naamini unajua kuna watu wanapenda kufananisha. Ukisikia unafanya ngoma anafanya wanataka kufanya mwisho wa siku zina. Kwa hiyo wasubiri tu wasikie tu ujio huo. Lakini nimewapa tu hao wana wawili ambao sumu. Kuna Seneda yuko pale, kuna ngoma nimepiga naye mwanangu. Kwa sababu ile ndugu yangu ujue uongo dhambi. Hataki kama unajua juzi kati alisema kwamba dogi alikwenda kwa P-Funk akavua viatu vile nilikuwa navaa mimi ndo alikuwa anavaa yeye Tale.
Mna share.
Hii basi ndo maana vilikuwa vinanuka.
Sio story ya Madia lo confess kwamba kwa siku ulivua viatu sijui kwa P-Funk vikanuka, ni kweli?
Madee alikuwa hawezi kwenda mjini bila kuvaa viatu hivyo kwa sababu mimi ndo nilikuwa na viatu vizuri peke yangu. Kwa hiyo Madee lazima naye avae hivyo viatu. Umeona sasa, ili na yeye atoke town, mimi ndo nilikuwa nimenunuliwa viatu vizuri na bwana Abdul Bonge. Madee hana wala Tale hana hivyo. Kwa hiyo hivyo viatu vilikuwa gombalia goli, sio mimi peke yangu. Lakini tukiwa tumetoka pamoja lazima nitavivaa mimi kwa sababu mimi si ndo mwenye viatu.
Na ndio nyota ya mchezo.
Alafu mimi ndo nilikuwa king naichezesha ile. Hii ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi naamini vitu vingine vipo ni kama history katika maisha.
Hivi MB Dog, hivi mmeshindwa kabisa ku make table na Mkubwa Tale, mfanye masuala fulani hivi, mipango ya kurudi ili link kwenye bio iende mbali zaidi.
Yeah.
Unajua saizi ndo wanamiliki kodi kubwa.
Tale tumezungumza, lakini Tale ujue kampuni ile kubwa nayo na watu wengi tofauti.
Mmeshindwa kabisa ku make table na Mkubwa Tale.
Akiwa na time tutafanya mimi, lakini nishamwambia mengi, tushazungumza. Naamini chochote kinaweza kutokea, lakini hii time nataka nifanye.
Ufanye mwenyewe kwanza.
Nikiwa yani sijui hata nisemeje kwa sababu nishachoka kujua maraia kweli wanapenda mziki ule niliufanya, ndio maana simu yangu mimi kila ninaipokea, mpaka wakati mwingine sipokeagi simu kwa sababu watu wananiulizaga, bwana vipi, mbona hutoi ngoma? Naambia jamani, ngoma si hizo mnazisikia. Hamna bwana, tunataka kusikia wewe. Inamaanisha watu wana kiu sana na Dogi Man. Kwa hiyo wategemee kitu chochote yani, mwezi huu mwishoni au mwezi huu Yaani naamini sana ndani ya mwezi huu ya. Kwa sababu kuna wadau kutoka Kenya, kuna dadangu pale Sister Rema nimeongea naye vizuri, yupo Kenya kule. Ananiambia Dogi Mani, wala usikonde, mimi niko na wewe bega tu. Kuna mtu anaitwa Sefa Al-Mukheri yuko Omani huko, tajiri mmoja hivi, ananiambia Dogi Mani, wewe nenda, sisi kwenye nataka tuone tu umefanya nini, alafu tuangalie tunafanya nini. Kuna mama sister yangu mwingine yuko Italy ananiambia Dogi Mani kanyaga, alafu sisi tutakanjua. Unajua kukanjua?
Niambie kwa sasa kuna New Kids on the Block kwenye Bongo Flava wanafanya vizuri. Mario yuko na mpira, Nandy ashatupia misimu yote.
Yeah.
Maua Sama ashaongoza misimu kadhaa kwenye msimamo wa ligi. Ni msanii gani ambaye unasema yes, nice to meet me?
Huwa nawakubali asilimia waliokuwepo karibia wote, kwa sababu unajaribu kuwakilisha. Unajua pia wasipoimba kufika kwenye viwango hivi game pia ingekuwa imekufa. Wanatakiwa wapewe pongezi, alafu sijakaa kutulia kabisa kwamba natakaje nisikiaje, ujue, kwa sababu huwa najisikiaga wakati mwingine, lakini wanafanya vizuri waliokuwepo. Yani mimi naweza kusema tu hivyo.
True story.
Ndio hivyo.
Doggy Master, kwenye chupa lako hilo, kwenye upande wa mavixen, unahisi kati ya Hamisa Mobetto, kati ya Wema Sepetu, nani anaweza akapewa zabuni ya kuwa video vixen kwenye chupa lako? Nani unahisi ana potential za kuwa video vixen?
Umetisha sana, lakini unajua wote ujue makwini, unajua eh? Alafu wana vijiji vyao, unajua watu ujue. Sasa mimi naamini kwenye upepo ulipoelekea popote panaweza popote nani unasema kitambaa ndo kinapoenda, upepo ulipokea ndo kitambaa kinapoenda. Kwa hiyo issue ni kwamba kinachotokea ndo kinachofanyika. Siwezi kusema sana kwa sababu Mobetto naye mtu na dada yetu nani naye ashafanya balaa sana. Unajua hatuwezi kuzungumza sana, acha tuyaache kwa sababu mimi sio mzungumzaji. Mimi ujue ni mfanyaji tokea zamani. Huwa sizungumza, sijui najifundisha siku hizi kwa sababu nimegundua hii game ya sasa hivi pia inategemea na uzungumzaji. Sasa asilimia za uzungumzaji mimi nina zero. Nataka niangalie kwanza niingie darasani kidogo ili niweze kuzungumza na kujibu maswali kama hayo vizuri.
Doggy Master, my cousin niko Malaysia, hajui Kiswahili vizuri hapa, ananiambia yani huo muonekano yani inakuja kama Joh Makini hivi afu inakataa. Kama mwamba wa kaskazini inakataa hivi. Isn't it?
Labda kwa sababu Joh Makini anaonekana. Unajua nilikuwa na rasta. Hizi rasta unajua ukizitengeneza, alafu watu wengi wananifanishaga by the way na Joh Makini. Alafu sikatai kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana hip hop before.
Mwanadamu ya hip hop.
Nilikuwa mimi damu yangu hip hop. Ukisikiza hata ngoma zangu, zile sikuandika kama naimba ujue. Zile nilikuwa naandika ni flows za hip hop, nimeandika mistari ya hip hop. Alafu baadaye ndo nikaja kuziimba. Ukisikiliza vizuri mapenzi kitu gani? Si uliniambia penzi lako nikilikosa baby kwangu so ndo maana kuita baby baby kwangu njoo nakupa life baby unanitesa rondo maana konda na that na beat za po au ndole mfano baby wakipenda rondo nile nyama mbichi baby taniuma ro kama ni dili basi tutazicheza baadaye, kwanza rudi home ili wanga washangae, rudi home ili wanga wapagae nicheze nawe doi kuchikuchi, yani miosho fulani hivi hip hop, alafu baadaye ndo na switch kwenye kutia yani la hip huko himo humo.
Oh. Bro. Po. Kipenda bro. Bro. Yeah. In a tie. Latifa now keep up.
Maneno mengi wanasema juu yako eti kuna kitu hani umenifanyia.
Wanasema yako.
Mganga sio sababu mimi kuja kwako, ila mimi mwenyewe moyoni nimekuchagua na kutafuta nione sura yako na kutamani niwe karibu yako.
Kwako. Chukua. Yako.
Yaani ukitizama ni hip hop tupu pale.
True story, nimekubali.
Unajua mimi ni mwana hip hop eh.
Kweli. Ule mchongo kweli.
Yeah, hey.
Kuna hip hop fulani hivi.
Kuna hip hop na ndo maana mziki wangu unapendwa na madada afu unapendwa na wauni kwa sababu wauni wanavumbua kuna flavor zao nyingi wanazikuta.
Hebu surprise kwenye beat ya Big Chawa hii kama unaweza kadata kidogo. Big Chawa, big the Big Chawa.
Yeah.
Big Chawa, big the Big Chawa.
Come on. Yeah, penzi lako nkilikosa baby kwangu so ndo maana kuita baby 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 kwangu njoo nakupa live baby unanitesa bro.
Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big the Big Chawa. Big Chawa, big the Big Chawa.
Big Chawa kwa slow sana.
Big Chawa, big the Big Chawa.
Mimi nataka beat za kukimbia unajua.
Really? Big Chawa, big the Big Chawa.
Tempo ujue.
Big Chawa, big the Big Chawa.
Yeah, penzi lako nkilikosa baby kwangu so ndo maana kuita baby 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 kwangu njoo nakupa live baby unanitesa ndo maana mimi nakonda na data na beat za po au ndo mfano baby wakipenda ro nile nyama mbichi baby mimi tani maro.
Big Chawa, big the Big Chawa. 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 Si uliniambia kwamba wacha.
Hatari sana hiyo kibichi sana bana.
Dog Master.
Karibuni, acha niwakaribishe tu kwenye upepo mzuri. Na viwanja navyo ujue na
vya kutosha, miwa ile kule mbele.
Ya kutosha nini?
Miwa ile pale Cuuuzin.
Jenga mabangalo huku. Washua fulani hivi ya ajabu.
Dog Master.
Tunapatikana huku.
We love you so much. Instagram town jina gani?
MBDog_master. Huyu ndo nafikiri page ndo nataka niitumie nianze kufanya miujiza, afu nyingine suni kupitia hapa hapa kwenye mjengo wako hapa. Raia wanatakiwa wajue Dogimana anapatikana vipi YouTube, Raia Dogimana anapatikana vipi vizuri Instagram, ili tuwe pamoja niwaekee kile kitu ambacho ilikuwa na kimisi na wamuone Dogimani huyu. Nimeanza gym by the way, kidogo napunguza mwili kwa sababu sijawahi kuwa na mawazo nikakonda.
Watoto six packs zile. MB Dog, nimekuonyesha pale mara ya kwanza picha yangu mimi na wewe nikiwa form 1 form 2. Nilikuja kwenye show yako tukapiga picha miaka kama 16 17 iliyopita.
Ndio.
How does it feel kama legend?
Eh bwana.
Yaani imagine Big Chawa alikuwa form 1 leo anakutana na wewe.
Kwanza Nimejisikia kitu kimoja faraja. Unajua Big Chawa sio mtu mdogo Tanzania, unajua Big Chawa bonge la mtu kama jina lake lilivyo.
True story.
Alafu kumbe Big Chawa alinipataga kabla hana kodi yoyote hata kwenye sura. Akaoja kuomba picha kupiga na Dogima. Wewe unaonaje kwa?
Ni movie.
Sinema.
Ni movie. Dogi. Si tukuache.
Ah, niacheni tu.
Cuuuzin. Soon MB Dog anarudi na unaona mwenyewe kwamba lazima watoe goosebump round hii. Doge. I got you.